Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kusimamishwa kazi, kazi ambayo alikuwa anawakilisha bara la Afrika kuhusiana na masuala ya miundo msingi almaarufu kama infrastructure. Aidha, Raila Amolo Odinga ameweza kuweza kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameweza kuandikiwa barua na viongozi wa AU ambao wamemtaka Raila Amolo Odinga aweze kusimama kazi na kuacha kuwakilisha bara la Afrika katika masuala ya miundo msingi hapa barani Afrika. Na ni mambo ambayo ama ni taarifa ambazo zimeweza kuacha wanaazimio ama wale ambao ni wafuasi wa Azimio la Umoja wakiwa na maswali ya kujiuliza, mbona Raila Amolo Odinga ameweza kuacha kazi hiyo ama ameweza kusimamishwa kazi. Inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuhudumu kwa miaka 5 na miaka yake ya kuweza kuhudumu imeweza kutamatika na sasa atakuwa anajihusisha na masuala mengine. Na wengi wa wachambuzi wanasema kwamba sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kusimamishwa kazi hiyo ambayo alikuwa anawakilisha bara la Afrika kwa masuala ya infrastructure, sasa Raila ataweza kuangazia masuala ya siasa sana, na huenda atakuwa anafanya siasa kushinda hata masuala mengine, ambapo basi atakuwa anaandaa mikutano mingi sana hapa Kenya na kuhakikisha kwamba anaishinikiza serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuweza kusimamishwa kazi kwa muda ama kuweza kusimamishwa kazi ya kuweza kuwakilisha bara la Afrika katika masuala ya miundo msingi ama ukipenda infrastructure. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, AU imefanya vizuri kuweza kumsimamisha Raila kazi? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini.